La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 23 Disemba, kipindi cha Majilio, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 5 hadi ya 6, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi 66. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Yahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, itukuzwe damu ya Kristo. Basi katika tafakari yetu ya siku ya leo, ningependa tuongozwe na ujumbe usemao, Mungu ni mwenye nguvu, mwema na ni mwaminifu katika ahadi zake. Katika somo la Injili tunapewa hadithi ama simulizi juu ya kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji pamoja na makuu yaliyoambatana na siku ya kuzaliwa kwake. Yote hayo yaliyotokea katika siku hiyo yanadhihirisha wema, nguvu pamoja na uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake. Elizabeti pamoja na mumewe Zakaria walikuwa ni wazee wa umri ama makamu ambao hawakujaliwa kupata mtoto, na kwa umri waliokuwa wamefikia ilikuwa haiwezekani kabisa kupata mtoto. Lakini kwa rehema na nguvu za Mungu walijaliwa kupata mtoto ambaye alikuja kuwa baraka si kwa wazazi tu bali na jamii nzima kwa ujumla. Hapa tunamzungumzia Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Kristo Yesu. Ndugu zangu, kumekuwa na mambo mengi sana katika maisha yetu ambayo tumekuwa tukimuomba Mungu lakini hatupati majibu kwa wakati na kuona kana kwamba Mungu hasikii na ahadi zake kwetu zinachelewa. Lakini pia Mungu anachelewa kutujibu dua zetu. Basi leo hii tujifunze kupitia kwa Elizabeti pamoja na mumewe Zakaria. Mungu yupo hai, anasikia sala zetu na anaona pia mahangaiko pamoja na changamoto tunazopitia kila siku, na hakika atatujibu kwa wakati ufaao, kwani yeye hachelewi wala hawai. Kikubwa tuendelee kumwomba bila kuchoka, lakini pia kuamini katika kile tunachomuomba kwamba atatutendea, kwani matumaini yetu yanatakiwa yaendane sawa sawia na imani yetu kwa Mungu. Ndugu zangu, baraka ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji kunaambatana pia na kuponywa ama kufunguliwa kinywa kwa baba yake, yaani kuhani Zakaria. Kupitia hili tunaona ama tunajifunza kuwa mlango mmoja wa baraka hupelekea kufunguliwa kwa milango mingine ya baraka na hivyo kupata baraka juu ya baraka. Lakini haya yote hayawezekani pasipo na utayari wetu wa kuyapokea, pasipo na imani pamoja na matumaini kwa Mungu. Hivyo basi tunaaswa na tunazidi kuhimizwa kuwa siku baada ya siku Tunapaswa kuwa watu wasiokata tamaa katika kumwomba Mungu na kuwa ni watu wenye imani thabiti kwake, kwani imani hiyo ndiyo msingi wa yote, na pasipo na hiyo yote tuyafanyayo ni bure na yale yote tunayoyatarajia ni kama njozi tu. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza tunaambiwa juu ya ujio wa Nabii Eliya kabla ya siku ya Bwana haijafika, ambaye ataitengeneza njia kwa ajili ya Bwana. Ahadi hii tunaona inatimilika katika somo la Injili ambapo anazaliwa Yohane Mbatizaji kwa mfano wa Nabii Eliya anayetengeneza njia kwa ajili ya Bwana na kuiandaa mioyo ya watu kwa ajili ya kumpokea Kristo. Hivyo basi, ndugu zangu, nasi pia tunapoendelea na maandalizi ya kumpokea mtoto Yesu, yatupasa kufanya maandalizi hayo yawe ya kiroho zaidi kuliko kimwili, ili basi Kristo Yesu atakapozaliwa azaliwe pia mioyoni mwetu na majumbani mwetu, na apate nafasi ya kuishi na kuunda upya maisha yetu kwa ujumla. Nawatakia maandalizi mema ya sherehe za Noeli na mwaka mpya. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Charles Michael Kaseka wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee